Pamoja na wenyeji wa maeneo ya Kanyerus Nakwijit, Orwa, Endough na Kitikomor kuandaa maandamano ya amani kutokana na unyakuzi wa ardhi maeneo hayo. Wakiongozwa na mwanaharakati Kimutai Kirui, wenyeji hao waliwasilisha kesi hizo katika afisi za kamishna wa kaunti hiyo, bunge la kaunti hiyo na kwenye afisi ya seneta wa kaunti hiyo. Kulingana nao ni kwamba visa vya unyakuzi wa ardhi vimekithiri katika kaunti hiyo, kwani baadhi ya mashamba yanazidi au yana zaidi ya hatimiliki moja. Wenyeji hao wanamtaka waziri wa ardhi nchini kuingilia kati na kutatua swala hilo.
So today we are here not as citizens who want to break the law. We are not law breakers. We want justice to be done to the people of West Pokot. Kwa ile mambo ya 34 million ambayo iliibiwa na watu wa land. Our problem ni watu wa land. From Nairobi to here and some chiefs To villages.
Villages.
So today we are tunangojea mtu wa senator akuja hapa tupatie hii petition because wanatungojea leo, we are giving the petition na tunafunga story yetu hapa.
Nakwijit iko mara mbili, iko community land na trust land, na niko nasimama hapa kwa sababu ya community. Kuna makosa enye Odhiambo anatuma vijana wake wenye wanaenda ground kukata mashamba na wanasikana na chief. Chief sasa ndio ana direct demarcator, na chief anapeana mashamba za watu kulingana na vile yeye anapenda.
Records hapa inasema na tuko nazo. Sisi yayo West Pokot alifanya investigation akagundua kwamba all land process ambayo inafanyika West Pokot are just simply fraud. Na ndio iko hapa, hiyo report yake iko hapa.
Na wanachama wa kike wa ODM.